Global Jamii tukapata nafasi ya kuifikia familia hii iliyoko maeneo ya Kijichi Mbagala jijini Dar es Salaam. Ni familia moja yenye wagonjwa wawili, na huyu ni dada mkubwa, lakini huyu ni mdogo wake wa kiume, ambao wote wanaugua ugonjwa mmoja, isipokuwa dada mtu hali yake ni mbaya zaidi kuliko mdogo mtu. Unaposikia pale anapozungumza mama huyu unaweza kutokwa na machozi, kwani ugonjwa umemfanya asiwe na uwezo wa kutamka vizuri maneno kama unavyomsikia hapa. Huyo ni dada. Lakini vipi kaka mtu ambaye naye hali yake kama ya dada yake? Hali hii ndiyo iliyomfanya mke aliyomuoa kumkimbia baada tu ya kuanza kutokuwa na uwezo wa kutembea. Ama kweli ni familia inayosikitisha sana. Ni familia ambayo mpaka hii leo wote wawili hawajui matibabu yao wanapataje, lakini hawajui kwa siku wanakula nini. Si hivyo tu, ni Waislamu wanaofunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini hawajui inapofika jioni wanafuturu vipi.
Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Matija na matatizo ya miguu ambayo yanasumbua kuanzia mwaka 2017 mpaka leo hii miguu yangu inasumbua. Sina uwezo kufanya kazi tena. Wakati hapo awali nilikuwa fundi seremala. Naomba Watanzania wanisaidie niweze kupata hata jua kiwaejeni cha hata nikipata kibaji cha mkopo na naweza nikafanya kazi zangu na kwa Mungu nitalipa hiyo kibaji kidogo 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 nitalipia.
Unaweza kuendesha bajaji? Labda ulishawahi kuoa? Pole. Pole sana. Pole, jikaze usilie. Pole kaka.
Ilikuwaje labda? Pole, jikaze. Pole sana.
Niliwahi kuoa kweli, ila saa mke alishinda kulingana na mahitaji. Alikuwa anataka yeye nijua kama jua na sina kazi, sina uwezo wa kujiingizia kipato cha aina yoyote ile. Mke akanishinda kikweli. Kabla ya ndoa nilifanikiwa kuwa na mtoto, ila mtoto wenyewe alikuwa bahati mbaya
Mm.
kabla ya ndoa.
Kwa kabla hujamuoa mlifanikiwa kupata mtoto ambaye baadaye akawa bahati mbaya.
Hata yani anajua mtoto mwenyewe akutimia mwili wake,
Mm.
alizaliwa na miezi 7, ila saa hata hivyo alifariki, alifia tumboni huko huko.
Pole sana. Mm. Na labda unajisikiaje kumuona dada mkubwa naye ana tatizo kama la kwako?
Yani anajua katika hali ambayo na nataka kuizuia
Pole sana. Pole sana. Pole.
yani unajua naweza nikaja hata jua wiki mbili unajua sija ingia mjua ndani inakuwa mule mjua naweza nikakaa hata jua wiki mbili unajua nisiingie mule.
Kwa nini labda?
Nahisi najua nikiwa nikajua na ingia mule ndani mule sawa, yani moyo wangu jua una naumia sana moyo wangu.
Mm. Mm. Pole. Cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania ni kipi? Nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha
Jikaze, jitahidi kuzungumza vile ambavyo utazungumza ndivyo ambavyo Watanzania watakusaidia zaidi. Pengine labda unahitaji matibabu au labda neno la mwisho la madaktari lisemaje? Unatamani kuendelea kupata matibabu au unatamani kupata mtaji wa kufanya hiyo biashara ya bajaji ambayo umeisema?
ati kwamba mimi kwa Tanzania
Mm.
wanisaidie
Bajaji.
nipate ibaji ili unajua kama huduma nyingine Unajua najimudu mwenyewe yani.
Sawa. Na tatizo hili.
Kwa mimi hapa wagonjwa wote wawili wananiangalia mimi, na mimi mwenyewe nipo hapa, sina kazi yoyote, sina biashara, sina kitu chochote. Yani hapo namshukuru Mungu, baba katuachia kibanda hiki ndo tunajistiri.
Kabla ya kuja kwa mdogo wako, tukianza na dada kwanza, pengine labda alishawahi kuolewa.
Aliolewa dada. Aliolewa akaachika.
Ni kutokana na tatizo alilonalo au kuna mambo mengine ya kifamilia?
Nadhani sijui kama mwenyewe mwanaume kwa sababu alimuona anaanziwa hivyo, sijui kama mambo ya nini tu ya maisha, akamwacha akaondoka, na mwanamume mwenyewe naye kashafariki.
Walishawahi kupata mtoto?
Hapana, kwa kuzaa dadangu.
Kwa dada hajawahi kuzaa. Ni wakati gani hasa ambapo huwa anapitia maumivu makali mpaka yani unahisi huwezi peke yako?
Muda
Pole sana.
mwingine tunakosa hata chakula.
Pole, pole.
Anaugulia maumivu, muda mwingine anaugulia njaa.
Kwa chakula mnapata wapi kama huna shughuli yoyote ya kufanya?
Ndio hiyo tunaishi kwa kubahatisha. Mtu mwenye machozi mepesi akiwa na 200 ananisaidia. Kama hapo tuna mpangaji mmoja akiwa naye akiwa nacho ananisaidia, dadangu tule hichi hichi tugawane hicho hicho, tafanyaje? Mimi mwenyewe uwezo wangu mdogo, lakini maisha yangu magumu na wagonjwa wote wananiangalia mimi. Ombi langu kwa Watanzania, mimi na maisha magumu, nawaomba Watanzania wanisaidie ikiwezekana kimatibabu, kama haijawezekana kimatibabu basi wanifanyie hata yani nipate kitu ambacho kitachokiniingizia mahitaji, nipate hata kula hata kwa mlo wa siku moja, kwa sababu muda mwingine tunakaa hata siku 3 siku 4 hatujapata riziki. Na mimi kwa sasa hivi kusema biashara nitoke siwezi, kwa sababu dada hajiwezi kwa kitu chochote. Kwa sasa hivi kila kitu nimfanyie mimi, nikumkogesha nimkogesha, akitaka kujisaidia nimnyanyue. Kwa hiyo hata kutoka mimi mwenyewe itakuwa inashindikana. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu wanisaidie kwa msaada wowote ule wa chakula, kama kuna kitu ambacho kitachoniingizia nipate angalau kupata kuwahudumia wagonjwa, kwa sababu wagonjwa wote wananiangalia mimi. Rais, kama unanisikia, na kuomba uniangalie kwa jicho la huruma, raia wako nateseka na wagonjwa wawili, huyu mmoja kaka yangu, mwingine huyu dada yangu. Naomba unisaidie. Mkuu wa mkoa pia, mimi raia wako nipo Mbagala, nateseka na wagonjwa wawili hawa. Hata wasanii wakiniona naomba wanisaidie, mnisaidie wote, Diamond, Harmonize, watu wote wa Tanzania wenzangu, wanamuziki wote, naomba mtuangalie kwa jicho la huruma.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.